Waibrania mlango wa 12. Naomba King James is, oh, na nilikuwa nakuangalia. Tusomee Hebrews chapter 12 verse 28 na 29. 28 na 29.
Hebrews chapter 12, verse 28 and 29, King James Version.
Yes.
Wherefore we, receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear.
Hallelujah.
29. For our God is a consuming fire.
Yes.
Oh, 29.
Ndivyo.
For our God is a consuming fire. Amen.
Somewe na Kiswahili.
Waraka ni wa Waibrania 12 mstari wa 28 na 29, Biblia Takatifu.
Yes. Amen.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Haleluya. Tumtolee Mungu ibada iliyojawa na unyenyekevu na moyo safi. Sababu gani? Tunapokea ufalme usioweza kutingizika. Haleluya. First we receive kingdom. Na hii kingdom ndio nimekuja kukuambia haiwezi tetemeshwa na mapepo. Haiwezi tetemeshwa na devil worshiper. Haiwezi tetemeshwa na majini. Haiwezi tetemeshwa na mchawi. Haiwezi tetemeshwa na kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapokata kauli ya kuingia kwa hii ufalme, tuingie kwa kumcha Mungu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimcha Mungu na tumche kama Mungu, tukishapeleka maombi yetu yakiwa kwa kumcha Mungu, tutapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapokea. Sababu tumemkaribia Mungu tukiwa tumebeba system ya kumcha, unyenyekevu, kutayarishwa kwa moyo, kutetemeka, kicho ni ile fearing of the Lord, that we know this kingdom, hii ufalme sio ufalme wa kupimwa na binadamu, ni ufalme ambao umejikalisha wenyewe. Hii ufalme wa Mungu hauhitaji, hautapungukiwa. It is fully of our needs. Sahihi tunataka tujengewe super highway from Mombasa Port mpaka Malaba, lakini tunaambiwa hakuna pesa. Tunataka unga iangushwe ikuwe 50 na mchele na nini na petrol na diesel. Tunaambiwa serikali ina pesa. This is a kingdom, but imepunguki. The kingdom I'm speaking about it, it is the kingdom never lacking in Christ Jesus. This salvation, hii wokovu mnauchezea, it is a key to change your life. Ni kifunguo ya kufungua mlango wa kuingia katika ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Nina imani hapa hakuna mtu ashaingia State House. Haleluya. Lakini mna vitambulisho za Kenya. Na wewe belongs to Kenya government. Si ndio? Na hujaishi kufika State House. Haleluya. Na hii ni ufalme ambayo imepungukiwa. Tunataka chakula inalemewa wanakutupea. Si ndio? Economy iko chini, si ndio? Lakini hujaweza kufika State House. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio wewe peke yako. Maybe ni 99% ya Kenyans hawajafika State House. Iwe 1% ndio imefika State House. Si ndio? Na hii kingdom inapungukiwa. The kingdom ambao Mambo yake haipungukiwi. It is fully equipped. Na namba 2, kumekubaliwa yoyote ako na qualification ya kuingia State House ya hii kingdom ya Yesu Kristo. Njia ni gani? Ni hayo maneno Biblia inasema. Inasema hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema. Kitu cha kwanza, neema, the grace. And the grace we have it in Christ Jesus. Neema ya kuingia ndani ya hiyo ufalme tunayo kupitia damu iliyomwagika msalabani. Yesu ametupa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili kila yote amwaminie asipotee, bali awe katika ufalme. Kwa hivyo neema tunayo ya kuingia kwa ufalme. Namba 2, ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza. Kwa hiyo neema ya Yesu Kristo, tumtolee Mungu ibada inayopendeza. Kwa nini? It is a special kingdom. Na hii kingdom ndio ujue ndio final. Hii kingdom itadumu. Lakini the rest of kingdom including superpower America na China pale na Russia, wale wako kwa power wanapiga Ukraine usiku na mchana na hakuna mtu anawauliza. Hizo kingdom zote zitaisha, lakini this kingdom in Christ haitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Haina kupungukiwa, hakuna economy imeharibika kwa Yesu. This kingdom is fully equipped day and night, 24/7. Hallelujah. Kwa hivyo tunapochukua hii neema ya salvation, tuitumie kumtolea Mungu ibada, ibada zilizo njema, ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Hallelujah. Unyenyekevu. And you know, most of the time what we lack, it is humbleness. Humbleness is a problem to human being. Kunyenyekea. Unajua katika maisha kuna vitu mingi sana binadamu anaharibu sababu ya kutonyenyekea. Kuna mtu amepoteza customer sababu ya kutonyenyekea, akaongelesha vibaya. Kuna mtu amepoteza hata mali na mambo mengine. So unyenyekevu uwe chanzo cha ibada zile tunafanya, ili ibada zetu siwe za kumpendeza Mungu. Kwa nini? Ametuchagua akatuingiza ndani ya ufalme ambao huwezi tetemeshwa, ambao ni ufalme haupungukiwi na budget wala hawakopi. They do their budget and they have it, everything. Hawakopi, hawatafuti. Jeshi la hii ufalme halikui dhaifu. They are fully equipped day and night. Ukitaka kujua hivyo ni ukweli, kaa kwa utakatifu, kaa kwa unyenyekevu. You'll see how this kingdom is fully equipped. Bwana Yesu apewe sifa. And it's because we own this kingdom. Yule ameingia hiyo mlango akiwa ana matatizo yatatatuliwa hapa leo na atoke na jawabu, sababu hii kingdom haipungukiwi. Haleluya. Kuna jibu. Kile kinahitajika ndiposa tu maintain hii jibu ni kuenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kicho. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani fearing God in our mind, our conscience, and whatever we do, we do in the fearing God. Hallelujah. So, hipo ndipo unapata hakuna kupungukiwa, because the kingdom is fully equipped. Tuangalie kitabu cha Daniel chapter 4, utusomee 44. In James, Daniel chapter 4, tusomee 44. I'm speaking about kingdom. Hallelujah. Because Christianity, it is a kingdom. Christianity is a kingdom.
Haiwezekani na hakuna mtu anaweza kuimaliza. Hata hao wanasema kwamba hii kanisa ya Kristo imeinuliwa sana na wataizima. I want to tell you, they are not worthy to do so. Hawawezi izima. It is a kingdom. Na haiwezi fananishwa na dini. Christianity sio dini. Bwana Yesu apewe sifa. Christianity is a kingdom. It's a kingdom fully equipped. Haiwezi zimwa. Yes, karibu.
Haina 44.
Daniel chapter 4. Umeona Daniel chapter 4? Eh? 44. Haina 44. Nimeangalia vizuri. Iko na?
37.
Thank you, Jesus. Iko 34. Hebu tusomee 34.
Daniel chapter 4, verse 34, King James Version. And at the end of the days, I, Nebuchadnezzar, lifted up my eyes unto heaven, and my understanding returned unto me. And I blessed the Most High, and I praised and honored him that liveth forever, whose dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generation to generation.
No. Yes. Ni 30?
34.
Oh, ni 34. Yes, tusome kwa Kiswahili.
Ni Danieli 4 mstari wake wa 34, Biblia Takatifu. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu ni kuelekea mbinguni ama mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele,
Ndiyo. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi.
Ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. This is a king. Na Nebukadnezar hakuwa kama president wa nchi, alikuwa anatawala in the empire. Empire hapa tunaweza sema empire kama European Empire na American Empire. Yaani ni nchi mingi zimeletwa pamoja, zinatawaliwa na mfalme mmoja. Haleluya. Na this king ndiye anainua macho ili amsujudu. Na hakuna kitu amekiri hapo, anasema hakuna ufalme mwingine kama huyu, na haukwishi, unadumu kizazi hata kizazi. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu. Haleluya. Naomba fahamu zetu ziturudie, that we may acknowledge is only God who is ever and ever alive. The rest they die. Leo hii huyu aliandika, alishuhudia hii, hayuko uhai, na alikuwa anatawala empire ya dunia. Haleluya. Alikuwa anatawala taifa 129. Nebukadneza. Sijui America iko na 54 ama 52. 50. Sasa Nebukadneza alikuwa anatawala 129 countries. Haleluya. Na hao maufalme zote zilikuwa chini yake. Lakini anaandika anasema, nikainua macho juu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Fahamu zake zikamrudia alipoinua macho. Hii si macho ya mwili, ni macho ya desire. I desire to glorify you. Haleluya. Fahamu zake zikamrudia. Their conscience was fully equipped after acknowledge there is no king like you. Wakati ule unaona.
Tunapungukiwa? Tunapungukiwa sababu hatuja mkiri ama ku acknowledge Mungu kama Mungu. Haleluya! Hapo ndipo kupungukiwa kwetu kunaposhukia. Nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele. Akamsifu, akamheshimu yeye aishie milele. Na hiyo ndio kitu ambacho leo hii tunafanya. Tunahimidi Mungu na tunamsifu Mungu bila kupata fahamu, ili tupate kumcha. Akamuhimidi, haleluya, akamsifu, akamtukuza. Finally akimalizia anasema kumheshimu, akamheshimu yeye aishie milele. Kwa maana mamlaka, sikia vile anatambua yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake udumu toka kisasi na hata kisasi. This kingdom haitawahi ondoka. Since hii kingdom ipande, it is more than 2000 years. Na hapa hakuna mtu amemaliza miaka 100. Haleluya. Na hata maliza, lakini tuseme miaka 100 ni kisasi kimoja. Kwa hivyo visasi 20 tangu Yesu alipo weka hii kingdom, visasi 20 vimepita mbele yetu. Sasa sisi tuko kisasi cha 22. Naona sasa? Na hii kingdom haijabadilika. Mambo yale yalifanyika wakati mwenda wazimu alikutana na Yesu yanafanyika leo. Mambo yale yalifanyika wakati mama Msamaria alienda kwa kisima yanafanyika leo. Baada ya visasi 22 bado yanafanyika. How do you think? Unajua mambo ya shosho wa shosho yako huyajui. Na hata wengine hapa hawajui mambo ya shosho yao na ya guka yao. They have no story. Sawa sawa. Lakini leo tunakulia kingdom ya miaka 2000 na vile ilikuwa ikifanya wakati ule inafanya leo. That means this kingdom is fully equipped. Haiwezi pungukiwa. Imejaa. Kwa nini sisi tupungukiwe ikiwa tumeitanishwa na ufalme? Ni sababu tunamtolea ibada pasipo kicho, pasipo kutetemeka, pasipo kumtambua, pasipo kumtukuza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunamfanyia ibada bila kumtambua yeye ni nani. That's why unapata tumesongea mbele zake, tumeleta ibada, but nothing is happening in our life. Hakuna mambo inabadilika. Lakini hii kingdom, zile nguvu zilifanyika wakati ule ndizo zinafanya wakati huu. Petero anakutwa jela, anagongwa na malaika, anaambiwa amka, vaa viatu, chukua mshipi, jifunge, twende. Haleluya. Twende. Anasema alikuwa akiona kama anaota ndoto. Lakini leo unaingia kwa jela ya ugonjwa na unakaa miaka 5, unarudi unakufa, kanisa inakuja kukuzika. Kwani nguvu zilienda wapi? Haleluya. Na tukienda kuzika tunasema ni Ngai waheanire nĩwacoka kũgĩra. Haleluya. This kingdom is fully equipped. Na sababu hatuoneshani nguvu za hii kingdom, ndio sababu nasikia kunaondokea mtu anasema ataimaliza. Herode alijaribu kuimaliza, hakuweza. Hakuweza Herode. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi walijaribu hawakuiweza. Paulo akienda kukamata kanisa, akifika Dameski, alifika na ujumbe wa Yesu. Sasa hata wale walimtuma wakashindwa. Sasa huyo mtu tulimtuma, alafu badala ya tusikie ripoti nzuri tunasikia sasa ameungana nao. Because this kingdom is fully equipped. Paulo aligongeshwa chini. Akauliza, ai, na wewe ni nani leo umenikalia?
Sikaliangu na wanaume. Paulo alisikia uzito. Haleluya. Alikuwa Saulo, akakaliwa, akamwambia, na wewe ni nani wewe umenikalia leo? Sababu sijaikaliwa hivyo na mwanaume mwingine. Akamwambia, mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti unayemtesa. Paulo hakutaka argument, alimuuliza, unataka nifanye nini? Hey, sikia. Si kama ushaibishiwa mlango. Uliza ni nani? Unaambiwa ni polisi. Mnataka nini? Mnaanza kuargue. Lakini Paulo anaangushwa, anamuuliza, na wewe ni nani umenikalia hivyo leo? Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Unataka nifanye nini? Hakukuwa argument. Nataka uingie mjini, utapata mtu anaitwa Anania, atakuambia kile nataka ufanye. Listen. Na huu ni jamaa ako na askari na sio wawili, ako na barua ya mkuu wa nchi, lakini ana comply without argument. Alafu hapo unauliza mtu, ungetaka kuokoka? Pastor, nipe muda nifikirie. Fikiria nini? Unafikiria nini? Niliuliza hapa kama kingine, meno imeisha ya pande moja. Unataka kuokoka? Pastor, nipe muda nitafikiria. Utafikiria muda gani? Sasa wewe una masiku ngapi ya kuishi? Umeisha. You can die any time. Hata unaweza toka pale nje uanguke na uishi. Na sasa unasema upewe muda ukafikirie. Opportunity iko ya kuingia kwa ufalme. Haleluya. Sababu hakuargue, Sauli hakuargue. Alimuuliza, wewe nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareti tunayemtesa. Nifanye nini? Amuka, ongoza uingie kwa mji, utapata mtumishi wangu anaitwa Anania, atakwambia kile nataka. Sababu Yesu alikuwa amekasirika, angeanza kumwambia hapo atiokoka. Enda ukute Anania, nimemtuma. Hao watu unaona wametumwa na Mungu, wako na habari ya Mungu, watakupea habari ya Mungu. Haleluya. Akaenda, alipoambiwa kubali Yesu, enda ubatizwe, akasema yes sir, yes sir. Mpaka maaskari wale walikuwa na Paulo najua waliokoka, hata kama haikuandikwa, sababu bosi yao wameokoka, watafanya nini? Waliokoka. Na kutoka hapo wakahubiri habari ya Yesu Kristo. Hakukuwa na kurudi nyuma tena. This is a fully kingdom equipped. Fully equipped. Haipungukiwi na haitawahi pungukiwa. Haleluya. Nebukadnezar alisikia, akasikia. And you know, Nebukadnezar ndiyo mfalme yule aliona Yesu kabla ya mtu yeyote kumuona kwa macho. On the time of Nebuchadnezzar, Yesu hakuwa amekuja, lakini alimuona wakati ule alitupa Shadrach, Meshach, Abednego kwa moto. Alimuona kukiwa kwanza. And you know, funny enough, ministers na serikali walikuwa pale, but only king aliona hiyo maono. Akasema, ala, tulitupa watu watatu na tulikuwa tunawafunga mikono na miguu, na sasa naona watu wanne, na huyu wanne mfano wake wa uso wake ni mwana kondoo wa Mungu. Tisha kanisa uone Mungu ina mwenyewe. Mfalme akasema, hebu watoeni tuone maono makubwa haya, nimeona mwana wa Mungu kwa moto. Unajua sasa hata moto ilikuwa kubwa, hawezi watu walifanya kuwaita Shadrach, njooni, njooni huku nje, kujeni. Wakatoka watatu. Nebukadnezar akaangalia moto, one ule wa nne amuoni. Haleluya. Na ni miaka mingi katikati ya Nebukadnezar na kuzaliwa kwa Yesu, ni miaka. Alafu tena Herode anatokezea atiatishe. Ajui akusoma maandiko asikie Nebukadnezar alikuwa amethubutu na hakuweza. Kwani unacheza watu wanawekwa kwa moto imewaka na wakuchomeka. Maandiko inasema hata nguo zao hazikunukia hata moshi. Think about it. This kingdom sio kingdom ya mchezo, ni nyinyi mnaichezea. Devil worshippers cannot afford upanga wa kingdom. Hawawezi kuvumilia. Hakuna daimoni inaweza kuvumilia kingdom. Ni tuache anasa za uongo na tamaa za mwili, tuendee hii kingdom na tutapata kile chochote tunahitaji. It is fully equipped. Akimalizia anasema inadumu kisasi na kisasi.
Hallelujah. Sometimes unasema, hai, nimeomba Mungu sana sijaona mimi Mungu, hata nitaachana na wokovu. This kingdom dwell generation over generation. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuweko, iko na itadumu milele. Na hata baada ya dunia kuondolewa, this kingdom is going to remain. Hallelujah. Itabaki. Bado unapata mtu amezeeka hapo miaka 70, hakuienda Uganda kwa Museveni, hakuienda hapa Tanzania, hakuienda Amerika. Lakini unamwitia hii kingdom ya milele ambayo itabaki baada ya falme zote kuwa zimeisha. Nasikia nitafikiria. Ufikirie nini? To receive Jesus is opportunity. To receive salvation it is opportunity. If you are in salvation today, you need to work hard to maintain salvation. It is a living kingdom. Hallelujah. Ni ufalme wa milele na milele. Haubaduki, hautetemeki, hausitasiti. Wachawi hawawezi. Madevil worshiper hawawezi. Mailuminati hawawezi kingdom ya Yesu. Majini haiwezani na kingdom ya Yesu. Hallelujah. Ni wapi pengine watu watakimbilia isipokuwa kwake pekee? Magonjwa haiwezi kingdom ya Yesu. Hallelujah. It is a living kingdom. When you have opportunity to get in, get in and dwell in the grace of the Lord. By the grace we are given, dwell in the kingdom. Tunyenyekee, tuabudu Mungu kwa kumcha na tuache kutafuta kitu kingine. Tulia kwa wema wa Bwana. Hayo mahitaji yako ni kitu kidogo sana. On the time of the Lord atakutimizia, atakubadilishia na utaona mawaa. Haleluya. Simama mahali uliko. Nimemaliza neno, tuende na hiyo.